Ngoja, nataka kuadmit kitu. Mimi mwanaume wangu ananichanganya, sijui wenu, ila mimi wangu ananivuruga. Yaani unakuta kuna muda nasema mimi mzuri, sitaki, sijui nini, ndio kuanza zidi kumpenda. Watoto wa watu, somebody's son kwa Kiingereza. Sawubona. Unjani baby? Yaani ngoja ni kuadmit tu mwaka. Yaani ukipenda sema, mimi mzee nimezama, hakuna vitu vya kusema nini. Hivi kweli usizame. Dimkuduwe. Chubwe bwe. Jamani, let's talk about love, love and being pretty. Unajua I might be weird but I'm not. I can be in love. I love being in love. Napenda kupendwa, napenda kupenda, napenda kuwa na mpenzi, napenda kuwa kwenye mahusiano kwa sababu umri unaenda. Yaani wewe huwezi tu kusema eti natafuta hela, taolewa, nizae. Mwanaume kuna hapana, vitu vinapangwa na Mungu shoga yangu. Usikute hata una gurudumu la kuolewa. Uko hapo konda kama mimi kwa dada ndio uende. Sawa? Kwa jitafute. Being in love ni mpenzi, mpenzi kimapenzi, mimi nashindwa. Yaani mapenzi yanalaa wewe. Unarudi hata huko vikoba vimekushinda, mpenzi wako anakuambia pole mama utapata. Wewe unarudi unakutana na watu wanakuambia hey, sababu yako ya kudeki, sababu kama una mtoto hujazaa huwezi kuheshimika, unatumwa tu wewe, fagia, tuchoshe na madeni yako. Umemfumania eti mume wa mtu, unafua mume wa mtu. Mwanzo wake maana na yeye anaenda kwa mke wake anaomba msamaha, mke wangu nisamehe, sitorudia. Siku hizi hakuna watu wana hasira kama wasichana mjini. Yaani unapita tu msichana, unapita boyfriend wako anakasirika, ananuna, anavimba. Unavimba nini? Si utafute mpenzi. Wanaume wapo. Sasa unaangalia hela, unaangalia kitu hela hela hela. Unafikiri hela nani atakupa sasa hivi? Kila mtu atafuta hela, kila mtu ataka hela. Oh, it's a rich boy. Mwambie babako akuoe au kakako. Kakako rich boy, mjomba wako rich boy. I need someone to take care of me, take care of you who? Mtu ache kumteka mamake na babake na ndugu zake kuteke wewe. Mbeba madumu umeacha kubeba vijola. Hebu kuweni na akili. Tafuteni wapenzi, acheni hasira, makasiriko ni mengi, unakuta mtu anakasirika barabarani. Mtu kavaa mwenyewe nguo imembana ndima maziwa juu ngenge. Sasa tafuta mwanaume. Mwanaume akwambia angalia nguo. Sio kaka siku hizi. Akili yako. We ulali mtu anataka kuwa naye kwenye mahusiano, hakuogopi. Alale na nani popo? Zinza Troopers, Walking Dead, mtu ulali ukawa hujafa mzimu ujulikani. Aya basi hata useme mwanaume anapata mwenye hela, una akili, ukipewa hela unaenda kubandika kucha kama GIGY Money, uweke kope ulale nazo uamke nazo kama mwanasesele. Unataka kufanana na wigi wigi kati nywele zako kipilipili akichanike kipiti kitana. Unataka nawe eti ukae kama Beyonce. Eti na mimi na muinspire mume wangu. Hapana, mwanaume mwenyewe kuna muda anataka kukuona mikunjo yako, anataka kuona sura yako ilivyo kama bandama. Mtu anataka kuona hata unajamba. Mwana Slay Queen wewe kujamba tu unakimbilia chooni. Alafu unafanya eti I need somebody rich. Rich mwenyewe vitu kile tukashakiona kizuri, anataka kuona vitu vibaya vibaya. Ndio maana unakuta mtu msichana uswahilini anataka kumuibia mwanamke tajiri msomi mwanaume kwa sababu ya upendo, teke ya mapetipeti, yaani mapenzi, mtu anataka mapenzi. Hivyo drama zako hiyo brand kajibrand Insta. Umeelewa? Ila chumbani huku njoo na mabutu, njoo na dila, njoo umweke tu chuma mboga, michicha style. So niambie mimi eti mambo ya serious, eti yuko serious kabisa, eti mimi nimesoma educated, sio kunifanyia hivi. Ukatiki. Yeah? Umesikia kichwa kinakatika. Anafanya hivi, zungusha kitandani. Hawa kaka wanawajua. Eti mimi wakundi tena Mwajuma muuza miogo. Sara sijui, Sara ana nini? Sara ana viuno shoga yangu. Sara kibwana wako anampokea na tangawizi na iliki. Unajiuliza sijui mimi sitaki tena mapenzi, nimeumia. Unajikuta uwezi kuwa una mpenzi kwa sababu upendeki. Wewe mwenyewe ujipendi, ujionee huruma, kwa sababu kama muonee mwenzio huruma utajioneaje? Unaanza tu kujiwaza wewe selfish. Yaani wanawake ni ma selfish, unaogopa kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ni selfish. Unajiogopa. So sijui eti fulani hana hela, sio nataka nini. Wewe unashinda nini kutafuta? Hutaki kuonekana uko chini, unataka kuwa matawi ambayo huna. Bibi wewe mzizi, tulia kwa kutulia. Wanaume ni baba zenu, baba zetu. Kitu chao kimoja uteute tu, ila unatoka na mbichi wako na ubongo na eti jamani, ina make sense vipi hiyo? Mimi siwezi kiukweli, mashoga zangu nisamehe tu. Ila Tunajua kuna mtu anakuuliza kucha unabandika wewe? Wewe kuna maslahi kuna unabandika kucha hizi fupi na tunapika bibi, kufua tu ndo tumewachia dada, umenielewa? Ila chupi zetu pia tunazidabua, tunaziweka siku mbili, bora uiloweke uifue mwenyewe. Lakini unawezaje eti kumwambia mwanaume asubuhi umeamka, baby agiza breakfast? Wewe utapendeka? Wewe ndo kwa wewe mwanaume angekupenda. Anawaza leo breakfast tumenunua 20,000, kesho sina 20,000, mimi mwanamke ninaye. Ndio maana unajikuta kila mwanaume akiwa mna date siku mbili siku tatu kakukimbia, asemi. Umejiweka matawi ambayo huna, hujui maisha. Maisha yako hapo ulipo. Nakupa za yaani vijana wengi jamani, maisha yapo hapo, sijui yo I need your car to ride man. Ai, wewe tafuta lako wewe, unafikiri mchezo? Na vijana wengi wakimwona mtu katulia, yani wasichana akimwona mzee katulia kwenye mahusiano, hataki mambo mengi, unamkuta tu na yeye sasa anataka kuleta mambo mengi hapo. Jifanya anamjua bwanako, jifanya sijui yeye mahusiano yako anaamini hayatodumu, anajifanya yeye tena kawa nani share haya, anatabiri nyota yako, kesho tu amfiki. Wewe wache tusifike tulivyopangwa na Mungu. Wewe umefika wapi? Hapo hapo ukimwacha na boyfriend wako, mara avae nguo ya ndani, mara chuchu aziachie wazi, mara vya nini? Na umesema nani asiyadumisha kama yani, I don't like this kind of behaviors. You need to behave. Unajifanya upende mahusiano ya mtu, ila unataka huyo mtu mahusiano yake yawe yako. Muda huo huo unamwona ntaila, unamwona mtu eti basi anapendwa, wewe unafikiri yule bwana basi, na unamtaka yule yule upendo kama yeye. Hiyo ni miujiza itendeke duniani. Tafuta chimbo mbwa. Yaani kujidanganya tu nimeumizwa sasa hivi sitaki tena kuwa na mwanaume hana hela. Uo. Kwa maumivu yanapoonekana hela, unauza moyo wako. Shingapi shoga yangu kutafutia wateja? Maana watu wanauza figo itakuwa huo moyo. Watakununua wewe. Hapo ndo dalili za kujua unajikuta unaenda kuwa malaya, unadanga, unajiona una thamani ambayo huna, unatamani vitu ambavyo huna, unatamani kuwa mtu fulani, au labda mwanaume wako akikuchiti na mwanamke mwenye uwezo, basi na wewe unataka kuwa na ule uwezo ushindane na vitu ambavyo. Move on wewe mbwa, ishi kwenye lane yako, move on. Unasingizia sijui no, yule unampenda, ndio maana umeamua kujibadilisha. Huyo sio wewe, unajidanganya wewe mbwa. Eti no, nataka mwenye hela, yani sabatike labda yani aniumize afu bado anipe chochote. Wewe kama maumivu analipwa nani? Alomba maumivu mwenyewe, akujua huyu Mungu kama yako hivi, hajui tunawapitia, tunajipigaga vichwa pa kama una jini makata kapa.